Mtumishi, thank you kwa hiyo nafasi. Asanti kwa hiyo nafasi. Tunawakaribisha tena, tunazidi kuwakaribisha wenyeji wa MOC. Tunawakaribisha sana vijana, tunawakaribisha sana wazee, tunawakaribisha sana wasichana wote hadi watoto. Tunawakaribisha katika mkutano huu ambao unaelekea tamati yake siku ya Ijumaa. Tunawakaribisha sana katika kila mada ambayo inazungumzwa hapa. Ni mada ambayo Mungu amekusudia na ameidhinisha na amekubali iweze kuja hapa kwa minajili yenu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Mungu awabariki wakati mnapofuatilia. Mtumishi, mtumishi, karibu sana mtumishi.
Ndio. Ndio mwalimu.
Tumewaza sana lakini tunashukuru sana kwa sababu ya mtumishi wetu. Mtumishi, kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndio mwalimu. Na ndio.
Timotheo ngapi?
Timotheo ni wa pili.
Wa kwanza 2 mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Tunataka tuanze topic sasa, lakini kabla tujaanza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza
Inasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mtumishi, watu wa aina gani?
Ndio mwalimu.
Endelea.
Mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme
Ndio. Wafalme kabla ya mikutano zao wanastahili kufanya nini?
kumwomba Mungu, na wote wenye mamlaka
Kuomba. Alafu viongozi wote wanapotaka kufanya jambo lolote lazima wafanye nini?
waombe.
Waombe.
Ndio mwalimu.
Mtumishi wa 5 mstari wa 6, mstari wa 6, Zaburi 95 mstari wa 6.
Watano.
Wakati mnapokuwa katika kuomba mnastahili kufanya nini?
Inasema njoni tuabudu, tumsujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Anasema njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti, tupige magoti mbele za nani?
Za Bwana, za Bwana aliyetuumba.
Mbele za nani? Aliyefanya nini? Kwa hivyo mtumishi, haifai upige magoti mbele ya mwanadamu ambaye hajafanya nini?
Ndio mwalimu. Hajaniumba.
Tuombe. Tunakushukuru na kulihimidi Bwana jina lako kwa sababu ya nafasi hizi ambazo unazotupatia. Sisi ni wanadamu wachanga, wadhaifu, wenye dhambi, midomo iliyopotoka, mawazo yanayofikiria mambo mabaya siku zote. Ingelikuwa ni vyema malaika watakatifu walioshinda yule mwovu wafanye kazi hii, lakini kwa upendo wako uliopenda dunia na wanadamu umetuhusisha katika kazi hii ya ukombozi. Mimi ni chombo tu, naomba unitumie pamoja na msomaji. Roho zetu, fikra zetu uziunganishe pamoja na wale wanaosikiliza. Sifa na shukrani zitakurudia. Kupitia kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu, watu tunaomba tu wanapokuwa katika shughuli zao watupatie nini?
Ndio mwalimu. Masikio, masikio
Watupatie nini? Kwa sababu masikio ndiyo inaonja nini? Neno la nani?
la Mungu.
Neno la Mungu. Ayubu ngapi? 12:11.
Ayubu 12:11.
12:11 Ayubu.
Inasema 12:11, kitabu ni cha Ayubu.
Inasema ndiyo.
Andiko linasema hivi: Je, sikio lisilo lijaribulo?
Inasema aje mtumishi? Je, anasema rudia.
Je, sikio silo lijaribulo maneno?
Je, tunaulizwa sikio silo linalojaribu maneno?
Inaendelea inasema kama vile kaka
Kama ndiyo, kama vile kaka ulimi inavyoonja nini?
lijavyo chakula, chakula, chakula.
Inavyoonja nini? Asi mazuri ama ni mabaya? Na ulimi unatesti chakula, si ndio?
Ndio mwalimu.
Hapa hatuhitaji ulimi. Hii ni chakula ambacho ni cha kiroho. Tunahitaji nini? Masikio. Mtumishi, topic ya leo ni nini?
Ndio mwalimu.
Second coming. Topic ya leo ni nini? Ujio wa Yesu kuja mara ya pili.
Ujio Ya pili.
Ya pili. Ujio wa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Kuja kwa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Kuja kwa Yesu mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Zaburi, kitabu acha Zaburi, achana Zaburi, soma Waebrania 9:25, Waebrania 9:25, Waebrania 9:25.
Inasema
Mtumishi, kwa sababu ya masaa ienda 27.
Waibrania,
Waebrania 9:27.
andiko linasema
Ndiyo, weka Biblia sehemu ambayo utakuwa unafunua mtumishi.
9:27, kitabu ni cha Waibrania.
9:27. Kitabu cha Waebrania.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Na kama vile watu wanavyowekewa nini? Kufa mara ngapi? Mara moja, na baada ya kufa hukumu. Alafu ndiyo baada ya mambo yote, kadhalika Kristo naye akiisha kufa msalabani akatolewa sadaka mara moja,
Inaendelea inasema 28, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja, akae azichukue dhambi
akazichukua dhambi za watu wengi.
za watu wengi,
Ndiyo atatokea nini?
atatokea mara ya pili,
Atatokea nini? Mara ya pili. Mara ngapi?
mara ya pili,
Kumbe kuna kwa Biblia imeandikwa Yesu atakuja mara ngapi?
mara ya pili,
Yesu alienda mbinguni akatuambia bye bye, atarudi mara ya ngapi?
ya pili
Sasa tunataka kuangalia kuja kwa Yesu mara ya pili, atakuja kujaje? Alafu pia tuangalie, je, kama atakuja kwa siri ama hatakuja kwa nini?
atakuja kwa waziwazi.
Yesu anakuja, kitabu cha Ufunuo 1:9. Yesu anafanya nini?
Inasema anakuja.
Yesu anakuja, kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7. Anasema nini?
Inasema tazama, tazama, yuaja na mawingu, na mawingu, na mawingu.
Anasema tazama, tazama. Yesu anakuja na nini? Yesu anakuja na nini? Mtumishi, Yesu atakuja kwa siri.
Hapana, andiko ndo linasema.
Yesu atakuja kwa siri. Anakuja na nini?
Inasema tazama, yuaja na mawingu, na mawingu.
Ndiyo. Tazama, Yesu atakuja na nini? Mawingu. Tosha. Mtumishi, tunaangalia second coming.
Ndio mwalimu, ujio wa Yesu mara ya pili.
Na pia katika second coming tunaangalia secret rapture.
Ndio
Secret rapture ni kumaanisha Yesu atakuja kama nani? Kama mwivi.
mwivi.
Kitabu cha Ufunuo 16:15. Kitabu cha Ufunuo 16:15.
Inasema,
Yesu atakuja kama mwivi. Je, ndio ina maana kwamba atakuja kama sisi hatujui?
andiko linasema
Anasema tazama, naja kama nani?
tazama, naja kama mwivi. Mwivi.
Mtumishi, simamia hapo. Wakati mwivi anapokuja, mwizi sasa, wakati mwizi anapokuja, unaweza jua?
Ndio hawezi jua, hawezi.
Unaweza jua? Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 3.
3.
Hii ndio mafundisho ambayo inafundishwa kwamba Yesu atakuja kwa nini? Kwa siri, si ndio? Yaani inaitwa secret chapter, secret rapture, secret rapture.
Ndio mwalimu. Rapture.
Na Wakristo wengi tumeshika sana. Tunataka tuone ndani ya Biblia kama Yesu atakuja kwa siri pasipo watu kumwona ama atakuja waziwazi. Ukweli wa Biblia, ukweli si mbili, ukweli ni ngapi?
Moja.
Ukweli si mbili, ukweli ni ngapi?
Moja.
Tusomee. Anasema nini tena? Yesu atakujaje?
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake
Ndio, ndio, ndio. Mstari wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:3 anasema ndio, kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo, yashike hayo, ewe kanisa ya Sardi, yashike hayo na kufanya nini?
inasema 3:3 Ufunuo. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu na kuyatubu.
Kutubu. Ehe.
Walakini usipokesha,
Walakini usipokesha wewe kanisa, nitakuja kama nani?
nitakuja kama mwivi, mwivi, mwivi.
Nitakuja kama nani? Hiyo inaonyesha Yesu atakuja kama mwizi, saa yenye hujui, si ni kweli?
Ndiyo
Sasa anaweza kuja, akuje hivyo mwizi mwizi, akuja achukue watu wengine aende bila wewe kujua, kulingana na vile rapture inafundisha.
inamalizia nafundisha.
Wathesalonike wa kwanza 5. Ndio baba.
Wathesalonike wa kwanza 5
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake mdogo ni ngapi? Nataka turuke chini kidogo, enda soma 2 na 3.
Inasema,
2 na 3. Anasema aje?
maana nyinyi wenyewe
Anasema maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa yakini ati siku ya nani?
mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana
Siku ya Bwana.
yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Siku, anasema siku ya nani?
Ya Bwana
Siku ya Bwana, sio kwamba siku ya, yani sio yeye mwenyewe kuja. Anasema hiyo siku inakuja kama nini?
ni ya Bwana.
Mwivi.
Mwivi.
Si ni kweli?
Kweli.
Already hiyo inaonyesha kwamba ni kama siku ya Kristo itakuwa ni siku ambayo mtu hawezi jua. Si ni kweli?
Kweli mwalimu.
Haya, mtumishi, Mathayo 24 verse 36.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo.
Mathayo
Sisi tunaomba tuchukue kitabu na kalamu, Biblia. Na kama huna pia masikio si mbaya. Anasema aje kitabu cha Mathayo 24:36?
26
Hapo ndio kuna maneno. So atakapokuja kama mwivi atapata watu wawili. Tusome mtumishi.
inasema 24:36 kitabu cha Mathayo.
Anasema 24:36 kitabu cha Mathayo.
Walakini habari ya siku ile
Lakini habari za siku ile na saa ile hakuna nini?
na saa ile hakuna ajuaye,
Hakuna nini? Ajuae, hata malaika wa mbinguni ndiyo, wala Yesu, ila Mungu peke yake ndiye anajua siku ya mwisho wa nini?
hata malaika walio mbinguni wala Mwana, ila Baba peke yake.
Ya dunia. Siku ambaye nani? Siku ambayo itakuwa ni siku ya mwisho wa nini? Ya dunia.
Wa dunia.
Mtumishi, katika hii, kwa sababu imesemekana kwamba itakuja kama mwivi, hii siku ya nani?
Ndio mwalimu. Ya Bwana.
Unajua mtumishi, kuna tofauti ya kuja kwa Yesu na kuna hiyo siku ya Yesu.
Ndio
So fungu ambazo tumesoma inasema kwamba siku ya Bwana inakuja kama mwivi.
mwivi,
Yaani maana yake haina mwaka, haina tarehe, haina mwezi na haina saa.
haina saa.
Sawa.
Ndio.
Na wakati itakuja itapata watu wakiendelea na maisha yao ya kawaida na sarakasi zao za kawaida. Tuendelee. Anasema hakuna ajuae wala Baba, Mwana wala malaika wa mbinguni. Endelea. Ila Mungu peke yake ndiye anajua siku ya mwisho wa dunia. Ehe.
37.
Ndiyo.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku
Kwa maana anaanza kulinganisha kama vile ilivyokuwa katika siku za nani?
za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
38.
Ndiyo, ndiyo, kama siku zile
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa
kabla ya nini? Ndiyo, watu walivyokuwa wanakula, walikuwa wanakula, kunywa, wakioa, wakiolewa, mpaka siku ile alivyoingia nani?
wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina.
Nuhu wapi? Katika safina. Watu walikuwa wanaendelea na maisha yao, wanaambiwa jengeni safina, mvua itanyesha katika muda wa siku 40 usiku na mchana, wanasema fala huyu.
Wanadharau.
Lakini wengine pia walijiingiza wengi sana katika kazi ya kusaidia kujenga safina, wengine wakajiingiza na nguvu zaidi, wengine wakachoka, wakaona hii ni upuzi, huyu jamaa labda amechizi, huyu amechizi, huyu hajielewi. Hii safina tumejenga muda wote huo, miaka 50, miaka 60, huyu ni fala. Wengi walirudi nyuma sana na watu. Nani alipoingia katika safina?
Nuhu.
Nuhu alipoingia katika safina.
Ndio.
Wasifanye nini? Wasifanye nini?
Naendelea.
Wasifanye nini?
Wasitambue
Wasitambue. Yaani siku ilipofika, safina imekamilika, wanyama wameingia, wanadamu waliotaka kuingia wakaingia, basi mvua ikanyesha. Wakati mvua ilinyesha, walistukia tu, wasiweze kutambua, kwa sababu hawakuwa na ufahamu mvua itanyesha baada ya miaka ngapi, lakini waliambiwa wajenge tu nini? Safina. Kwa hivyo ilikuwa safina kimanie, lakini wengi walikufa moyo, walikufia mioyo kwa njia, wakaacha kujenga safina kabla safina haijamalizika. Wengi walikuwa wameacha, wenye walikuwa wameingia kwa unafiki walikuwa wameacha. Hivyo sasa, baada ya kuacha safina ikakamilika, wanyama wakaingia, ndege, vitambaavyo vikaingia na wanadamu wakaingia. Mungu akafunga mlango. Nini ikakuja?
Gharika.
Gharika ikakuja. Endelea.
36.
Ndiyo.
Wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote.
wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, gharika ikawachukua wote.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake,
Ati ndivyo itakavyokuwa nini?
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake
Kisa cha Nuhu na kisa cha kuja kwa Kristo imefananisha. Inasemekana kama vile kisa cha Nuhu, hivyo hivyo ndivyo itakuwa katika kisa cha kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Kwake Mwana wa Adamu.
Anasema ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndiyo 40.
Endelea.
Wakati ule watu wawili
Wakati ule sasa anaeleza wakati ule watu wawili, anaelezea maisha jinsi itakavyokuwa wakati huu.
watakuwa kondeni,
Watu wawili, ngoja, watu wawili watakuwako kondeni.
mmoja
Kondeni ni kumaanisha shambani.
ndio
Watakuwa nalima, si ndio? Tunalima labda bwana na mke, maybe mtoto na msichana na ndugu yake, maybe wafanyakazi.
wafanyikazi.
Watu watakuwa na shughuli za kawaida za mashamba. Watu wawili watakuwepo kondeni,
Watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
ndio mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Tuendelee mtumishi.
42.
Ndio anasema kesheni basi, kesheni basi.
Kesheni basi, kesheni basi, kwa maana
Mtumishi, umeruka kitu kweli?
sijaruka.
Umeruka kitu?
Ndiyo inasema 41. Wanawake wawili
Ndio nasikia umeruka kitu. Anasema wanawake wawili wanafanya nini?
watakuwa wakisiaga, mmoja atatwaliwa.
Watakuwa kisaga. Mmoja, wanawake wawili watakuwa wanaenda shambani. Unajua siku hizi hapa town watu wanaenda dukani, si ndio?
Ndio,
Anasema msindikize mama nani, niende nichukue unga pale. Si ni kweli?
ndio, wacha niende nikope.
Lakini anasema huko nyumbani inakuanga kusiaga, si ndio mtumishi?
Ndio,
Ndio, sasa tunasindikizana, wanawake wanasindikizana, wanaenda kule kisiaga wanasiaga. Lakini anasema kwamba hawa wawili shughuli zitakuwa zinaendelea, wenye kusiaga watakuwa wanasaidiana, wanasindikizana kwenda kufanya nini? Kusiaga. Wanawake wawili watakuwa wanasiaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Mtumishi, hii ndio inatengeneza hii na Ufunuo na kitabu cha Luka 17 ndio kinatengeneza kitu ambayo inaitwa rapture.
Ndio,
Hii ndio inatengeneza kitu ambayo inaitwa nini? Rapture. Usisome hiyo, lakini ni 17 2 21 22 hapo kuendelea. Unaposoma hapo, hii kitu ndio inatengeneza rapture, ikieleza kuwa Yesu atakuja kwa siri, anapata watu wawili wako pale, anachukua mmoja, mwingine anaanza kujiuliza, anaulizwa. Sasa tuseme kwa mfano mtumishi, Kenya yetu hii, wewe ukiwa bahati mbaya ulionekana na mimi leo, kesho ipatikane mimi nimekufa, nimekatakatwa.
ndio, ndio,
Suspect wa kwanza ni nani?
mimi
So wahubiri wengi na manabii wengi wanafundisha watu katika makanisa kuwa kutakuwa na kesi mingi. Dada yetu, wewe ulikuwa na msana wetu amepotea tumoni. Ina maana Kristo ataletea watu kesi na watu wengi watafungwa na watu wengi watalaumiwa kwa sababu ulikuwa na fulani, mkienda kusiaga afanye nini?
haonekani,
Hiyo ni mafundisho yanafundishwa. So ikionyesha kuwa Yesu atakuja kwa siri. Yesu atakuja kwa siri siri akichukua watu katika siku za Yesu.
yaani atakuja kunyakua.
Atakuja kama wanaita rapture, kunyakua. Very good, wanaiweka hivyo.
Ndio,
Wanaweka rapture kwamba atakuja kunyakua chwa chwa chwa. So Yesu akuja kuchukua watu kulingana na mandhari ya fundisho lao la rapture ni kwamba Yesu ataonekana akikuja second coming kuchukua nani? Wateule. Na kama inasemekana atakuja na mawingu, hiyo ni story nyingine tu bure. Ni story ambayo haina mwelekeo. Na ukisikia vile wanafundisha mtumishi ni kama yani ni kitu kingine tofauti. Kwa sababu kulingana na rapture vile inatengenezwa na kufundishwa haina foundation na haina misingi ndani ya Biblia. Kwa sababu anasema nini? Amesema siku ya Bwana itakuja kama nini? Kama mwivi.
mwivi,
Kwa sababu hakuna tarehe, hakuna siku wala saa.
ila tu Baba ndiye anayejua.
Lakini mtumishi, nataka tutoke pale.
Ndio, tusonge.
Siku ya Bwana tutaka kumalizia, tunasoma fungu moja.
Ndio,
Siku ya Bwana itakuja kama mwivi, itawastukia watu kwa namna gani? Je, ni watu gani hawa Ambao hawatajua siku ya kuja kwa Bwana ni watu aina gani? Mtumishi, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5:1.
Ndio mwalimu. Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 5:1.
5:1 anasema aje?
Niko hapo.
Ndiyo.
Wathesalonike wa kwanza 5:1.
Ndiyo.
Inasema, lakini
Inasema, mtumishi, tumesema hivi, tunaenda kusoma hiyo ituoneshe siku ya Bwana itakuwa giza kwa watu wa aina gani? Siku ya Bwana itakuwa kama mwivi kwa watu wa aina gani? Ni watu wote wa dunia ama ni kitengo cha watu fulani, si ndio?
Ndio.
Mtumishi, tumesema Wathesalonike wangapi?
Tuwape watano.
Watu watano. Wa kwanza ngapi?
Wathesalonike wa kwanza 5:1.
Ngapi? 5:1.
Samahani.
Anasema bila samahani.
Inasema 1, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie.
Ndio. Ndio. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, kwa habari ya nyakati za Yesu kuja na majira, nyinyi ndugu wa Kristo, hakuna haja niwaandikie.
Mstari wa pili.
Hiyo hakuna haja nianze kwenda story mob kuandikia vile Yesu atakuja. Hiyo haina haja.
Ndiyo.
So anasema ndiyo, kwa sababu maana ninyi wa Kristo, ninyi wa Kristo wa kweli, mlio na kweli, ninyi wenyewe mko na ufahamu, munajua, mko na ufahamu, munajua ya kuwa yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama nani?
Mstari wake wa pili. Maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi, vile mwivi ajavyo usiku.
Kama vile mwivi ajavyo usiku. Tuendelee.
3, wakati wasemapo kuna amani, ndio
Ndiyo. Mtumishi, kwanza ngoja mtumishi, watu wa Mungu wanajua kwamba Yesu atakuja kama nini? Kama mwivi. Si ni kweli?
kweli.
Maandiko imesema watu wa Mungu wako na knowledge, wanajua kuwa Yesu atakuja kama mwivi, lakini watu wa dunia hawafanyi nini?
Inasema mwivi hawajui,
Kwa hivyo kuna kitu hawajui. Kwao itakuwa kustukiwa, lakini kwa watu wa Mungu kitu ya kwanza wanajua Yesu wetu anakuja kwa masaa isiyodhanika.
yaani watafumaniwa.
Kwa watu wa dunia ni kufumaniwa, lakini kwa watu wa Mungu wako na ufahamu, wako na ufahamu, wanajua kuwa Yesu wao atakuja kama mwivi kwa watu, kwa ulimwengu, si ndio?
Ndio, ndio.
Haya, tuendelee, tuendelee.
3, wakati wasemapo
Wakati dunia inaposema kuna amani, peace, peace, kuna amani na kuna usalama, hakuna wasiwasi bwana.
kuna amani na salama, ndio,
Muwe mko poa, hamna wasiwasi bwana, hakuna wasiwasi.
ndio,
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo hapo ndipo Yesu atawastukia, ndipo uharibifu, ndipo uharibifu utakapoajia wanadamu kwa ghafla.
na salama, ndipo uharibifu ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla,
Kwao itakuwa kwa ghafla. Ehe.
kama vile utungu, utungu, utungu umjiavyo mwenye mimba,
Kama vile nini? Kama vile nini? Kama vile utungu inavyomkujia mwenye mimba, lakini wala hakika, wala hakika hawatafanya nini?
wala hakika, wala hakika hawataokolewa, hawataokolewa, hawataokolewa.
Hawatafanya nini? Hawataokolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa wanajua Kristo atakuja kama nini? Kama mwivi. Alafu tena endelea, kuna kitu kizuri hapo.
4, Hapa ndio kuna utamu, asali.
Ndiyo mtumishi anasema, bali ninyi wa Kristo wa kweli, bali ninyi ndugu wapendwa, nyinyi ammo wapi?
Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, gizani
Wakati wa Nuhu.
hata siku ile.
Ngoja, wakati wa Nuhu, kati ya Nuhu na wale walioangamia, ni nani alikuwa kwa giza hajui kama mvua itanyesha?
Ndiyo mwalimu, wale ambao
Waligaidi.
waligairi
Wale ambao waligaidi na wakataa kufuata sheria na masharti ya kujenga nini? Safina, ili wapate kuokolewa wakati mvua itakapokuwa inakuja kufanya nini?
safina,
Kuangamiza. Sawa, hawa ndio walikuwa kwa giza, lakini Nuhu hakuwa kwa giza. Nuhu alikuwa anaenda sawa na time. Alipewa ishara, na ishara hii ilikuwa ni kujenga nini? Safina.
safina.
Akajua ishara hii ninaijenga safina. Safina hii itakapotimilika, hivyo mvua itafanya nini? Itanyesha. Pia Wakristo wa saa hizi wamepewa nini? Ishara za siku Za mwisho. Je, ishara hizi za siku za mwisho, kwao Yesu hakuji kama mwivi. Kwao siku ya kuja kwa Kristo sio kama mwivi. Watajua kwamba masaa ndio haya, wakati ndio huu, na ishara zote zimetimia. Ishara za mwisho, ishara ya mwisho ndio hii. Kwa hivyo Wakristo watakuwa kwa light, watakuwa kwa mwangaza, watakuwa wanajua. Lakini watu wa dunia, mtumishi, hao Yesu atakuja kwao kama nani?
Watakuwa gizani.
Kama mwivi. Anasema lakini ninyi ndugu, tuendelee. Lakini ninyi ndugu, bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata ile siku ifanye nini?
4. Bali nyinyi ndugu hammo gizani, hata ile siku, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hata siku ile. Kwa hivyo Wakristo hawako katika nini? Gizani. Kwa hivyo hiyo siku kwa Wakristo, wale si Wakristo tu, wale Wakristo wa kweli wanaoishi katika Biblia, wanaotenda Biblia, wanaotimiza Biblia, wanaoamini Biblia, wao kuamuka ni Yesu, kulala ni Yesu, kuenenda ni Yesu, kutembea ni Yesu, kuongea ni Yesu.
Ndiyo Yesu, Yesu mbele,
Jambo lolote ni nani? Jambo lolote ni nani? Sasa tunaambiwa kwamba hawa kwa kuja kwa Kristo kwao sio nini?
sio siku kama mwivi. 5.
Kuna kitu kizuri, soma tusikie.
5.
Nataka tutoke hapo. Ndio 5.
Kwa kuwa nyinyi nyote
Ndio, kwa kuwa ninyi nyote
mmekuwa wana wa nuru, wa nuru,
mmekuwa wana wa nini? Sasa Wakristo tunaambia wale wa kweli ni wana wa nuru, wako na light, wako na mwangaza.
ndiyo, ndiyo,
Kwa kuwa ninyi nyote ni wana wa nuru na wana wa mchana.
na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Ehe, sisi sio wa usiku tosha. Ngoja mtumishi, nuru ni nini?
Ndiyo, nuru ni mwangaza.
Nuru ni mwangaza. Katika Biblia nuru ni nini?
Ndiyo,
119 105, usisome. 119 105.
neno la Mungu
Neno lako ni taa ya nini?
ya miguu yangu, wa nuru yangu,
Na mwanga wa nini? Kwa hivyo walikuwa na kweli, walikuwa na kweli ya nini?
ya neno
Ya neno la Mungu, so that kwao siku ya Kristo haitakuwa kama mwivi. Lakini kuna wale ambao wako gizani, na kupitia hawa walio katika giza, basi siku ya Bwana kwa hawa ni kama nini?
kama siku ya giza.
Ni kama siku ya giza, utusi ni siku ya Bwana kwa watu wasiokuwa na mwangaza wa Biblia, ukweli wa Biblia. Hawa watu kwao kuja kwa Yesu kwao ni giza.
6.
Ndio muda ni mchache mtumishi, muda mchache mchache
Wacha tumalizie hii 6. 6.
muda mchache. Haya, anasema mtumishi, basi ongeza 5 mtumishi.
Basi tusilale.
Ilikuwa 15. Ndio nimeingia saa hii. Anasema mtumishi, tosha, tosha mtumishi.
Mstari wa 6.
Kwa hivyo tumeona kuwa wale ambao wanaifahamu kweli, wale ambao wanajua kweli ya maandiko, siku ya Bwana kwao haitakuwa giza.
Ndio.
Mtumishi, siku ya Bwana itakuwa ni siku atakuja, watu hawatamuona, watu hawatamuona akikuja.
Ndio mwalimu.
Je, ishara ya kuja kwa Yesu amepeana ni ishara gani? Yesu kuja, ishara ya kuja kwa Yesu. Je, atakuja kwa rapture ile kisirisiri na kunyakua watu, ama atakuja kwa njia gani? Mtumishi, kwa haraka haraka.
Ndio mwalimu. Ndio.
Yesu alipoenda mbinguni, ilisemekana atarudi, na maandiko inasema aje kumuhusu. Je, atarudi aje? Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Yesu alisema aje wakati anapoenda mbinguni? Je, akienda alienda aje? Na atakaporudi anasema alishuhudia atarudi aje. Ndio tujue wale wanaotuambia kwamba Yesu atakuja siri siri, je, ni ukweli? Tujue kwamba ili fundisho la secret rapture, je, ni ukweli ama si ukweli? Second coming of Jesus Christ atakuja aje? Mtumishi, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, 9, 10 na 11.
Ndio. Inasema, lakini mtapokea nguvu.
Anasemaje? Anasema lakini mtapokea nini?
Nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nanyi
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi, katika Uyahudi wote na Samaria.
mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
So baada ya Yerusalemu, Yuda, Samaria, iende kwa mataifa. Injili itaenda wapi? Kwa mataifa, the Gentiles, si ndio?
Ndiyo.
So injili itaenda huko.
Mstari wa 9.
Ni nani anaongea? Ni Yesu. Anaongea na nani? Wanafunzi wake.
Ndiyo.
Ilikuwa ni wakati gani huo Yesu akiongea? Ni wakati alipokuwa anataka kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Anaongea na wao, mazungumzo yanaendelea hata misho ya dunia. Tuendelee.
Mstari wa 9.
Ndiyo, masaa sio yetu.
Akiisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, Yesu akainuliwa.
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Yesu alipokuwa anainuliwa, gari lake likaja. Gari la Yesu ni mawingu, gari ya Mungu ni mawingu.
Ndiyo, ndiyo,
Anasema kwamba wingu alipokuwa anainuliwa, wingu likafanya nini?
likampokea kutoka machoni pao.
Likampokea kutoka machoni pa wanadamu.
Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo.
10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Na wale watu walipokuwa wanakaza macho kuelekea mbinguni, Yesu alipokuwa akienda zake huko mbinguni, tazama, watu wangapi?
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe nyeupe, wakasema,
Watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nini? Nyeupe. Hawa walikuwa na ujumbe, wakaanza kusema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka wapi?
kwenu kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo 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 hiyo
Kutoka wapi? Kwenda wapi? Ndiyo, atakuja jinsi gani? Atakuja jinsi hiyo hiyo
mlivyomuona akienda zake mbinguni.
mlivyomuona akienda zake mbinguni. So Yesu aliinuliwa, akanyakuliwa, akachukuliwa na wingu na akaenda. Na malaika wakatokea wakasema, alivyoenda Yesu ndivyo atakapofanya nini?
Kama wingu
Maandiko ndio imesema wingu lilimpokea akaenda nalo.
nalo ndio mwalimu.
Tumishi, atakaporudi, je, atarudi na hilo wingu ama hatarudi na mawingu?
Hebu andiko linasema
Tutaka tuone kitabu cha Ufunuo 1:7. Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1 inasema
Yesu atakuja kwa siri ama atakuja kila mtu akimwona?
ni 1:7 Ufunuo.
1:7 Ufunuo.
Andiko linasema
Andiko linasema Yesu atarudi bila kujulikana, bila kuonekana. Soma.
uongo. Tazama, tazama, yuaja na mawingu, yuaja na mawingu,
Tazama, tazama, Yesu atakuja na mawingu. Alienda, goja. Matendo 1:8 amesema ameenda na nini?
na wingu.
Biblia inasema Ufunuo 1:7 atarudi na nini?
Sasa anarejea na mawingu.
Atarudi na mawingu.
Ndio, sema mwalimu.
Mtumishi, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 24:30.
Mathayo, Mathayo, niko nimefika, niko 24:24 kitabu.
Soma. Ndiyo, soma.
Andiko linasema,
Inasema, kwa maana
kwa maana watatokea Makristo.
tumishi, usomi hapo 24:30 Matthew.
Oh, inasema hivi 24:30 Mathayo, ndipo itakapoonekana ishara yake
Anasema ndiyo, ndipo itakapoonekana ishara yake nani?
mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa,
Mwana wa Adamu mawinguni. Hebu soma, ngoja soma mzuri mtumishi, tunataka hiyo mawingu. Anasema nini tena?
wacha niwape, inasema 30, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, mbinguni, mbinguni,
Wape. Inasema ndiyo, ndipo itakapoonekana nini? Ishara yake nani? Wapi? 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 Afuka akifanya nini?
akikuja.
We soma.
Inaendelea inasema, mbinguni ndipo mataifa yote,
Ndiyo. Ehe. Tosha. Kuna kitu sijasikia, labda mimi kama inanipita. Utarudia mpaka nisikie mtumishi wa Mungu.
ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu.
Ndiyo. Ndiyo hiyo nilikuwa nataka hiyo.
Ndiyo,
Naye mataifa yote ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija juu ya nini?
akija juu ya mawingu ya mbinguni, ya mawingu ya mbinguni.
Juu ya nini? Yesu atakuja kwa siri.
Hapana, hapana, na mawingu ya mbinguni, ya mbinguni.
Atakuja kwa siri. Atakuja na nini? Na mawingu. Na mawingu ya wapi? Kwa hivyo hiyo ni ushahidi, tunaendelea kupata ushahidi. Kwa sababu ushahidi unatakana watu wangapi?
Wawili ama watatu.
Wawili ama. Kwa hivyo tumepata kitabu cha Ufunuo na kitabu cha ya Matendo ya Mitume, si ndio?
Matendo sasa ni Mathayo 23.
Sasa ni Mathayo. Hiyo ni ushahidi kama ngapi? Ya tatu sasa.
Ndio.
Haya, Marko 13:26.
Mariko niko hapo.
Matthew 13:26.
Mariko 13:6.
Anasema 26, anasema nini?
13:26 Mariko inasema, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu,
Inasema hapo ndipo utakapomuona nani?
mwana wa Adamu,
Hapo ndipo utakapomwona nani?
mwana wa Adamu akija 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 mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu.
Mwana wa Adamu akija wapi? Akija wapi? Akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Atakapokuja kisiri, atakuja na nguvu mingi na utukufu, sababu anakuja, wanasema kwamba kwao anakuja kama mwizi kuchukua chukua, si ndio?
Ndiyo. Lakini mwalimu, sikia mwalimu, Biblia inasema sisi tunaojua Mungu, sisi ni wana wa nuru.
Lakini second coming, ndiyo mtumishi, ndiyo, ndiyo wa nuru,
Ndiyo, lakini wale ambao wapo gizani ndiyo wana wa giza, hawatamuona, watafumaniwa.
ndiyo, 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 ndiyo mtumishi,
Lakini wa nuru tutamuona akija kutoka mawinguni.
ndiyo, ndiyo.
Ndiyo,
Yaani mtumishi, tukiweka vizuri statement kwamba maandiko yanasema Kristo akija kila jicho litafanya nini?
ndiyo, litamuona.
Siku ya Bwana kuja kwa wale wenye dhambi, wale ambao hawakuwa wanajishughulisha na mambo haya wala kuja kwake kujenga safina, maana yake kujiandaa kwa ajili ya kuokolewa.
Ndiyo,
Hawako Yesu, Yesu atakuja kwao kama nini? Mwivi.
mwivi,
Lakini kwa watu wa Mungu hatakuja kama nini?
mwivi.
Kama mwivi.
Ndiyo mwalimu, sema
Mtumishi, Luka 21:27, 21:27 inasema aje kuhusu ujio wa Yesu mara ya pili?
niko hapo. 21 27. Kitabu andiko linasema
Nadhani nitakuwa nimemalizia hapo kuhusu kujia ujio wa Yesu mara ya pili.
21 27.
Ndiyo, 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 inasema hapo ndipo, hapo ndipo
Kitabu ni cha Luka. Andiko linasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu
watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu, katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
akija katika wingu, katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Ndio
Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu hatakuja kama mwivi. Hakuna secret rapture kwa Biblia. Hiyo ni false doctrine. Hiyo ni fundisho la uongo. Hiyo ni error. Hiyo haikubaliki. Hayupo. Siku ya kuja kwa Kristo atakuja na kila jicho litamuona, kulingana na maandiko, sio kulingana na mafundisho ya dini yetu, lakini kulingana na maandiko matakatifu.
litamuona.
Lakini naomba hii topic mtumishi, tungeenda sehemu nyingine, lakini masaa imefanya nini?
Ndio, ndio,
Si imeisha mtumishi?
imetukatizia.
Tukaribishe mwalimu ambaye ni wa unabii aingie katika topic nyingine, lakini ni fundisho kubwa. Tungeangalia vile ambavyo akija Yesu, akija atakuja na njia gani, namna gani, vipi na nini itafanyika, lakini kwa sababu ya masaa tunaachia hapo.
Ndio,
Kesho Mungu akitujalia, mtumishi, Mungu akitujalia, tumefika saa ngapi?
ndio,
Saa 12. Sasa leo tumebadilisha,
leo tumeanza siku. Ndio, ndio,
leo mchana, maana siku inabadilishana sasa hii masaa ya jua ikitua.
ndio,
Leo mchana, Mungu akitujalia, mida ya saa ngapi? Mida ya saa 9, saa 10 kuendelea, tutaweza kuzungumzia habari za Makristo uongo, na tutaangalia mtumishi, kesho tutaweka picha.
False. Ndio,
Kesho tukizungumza kuhusu Makristo uongo, masaa kama hii project inaonesha, tutakuwa tunaweka picha na tutatumia dakika kama 20 kuweka picha kama kadhaa kadhaa kuonesha wanadamu kuhusu manabii wa uongo na Makristo wa uongo.
tunaweka wazi wazi.
Je, wametokea ama hawajatokea?
Wanashangaa wako wako.
Na ni kwa nini wametokea? Wanamaanisha nini? Mungu awabariki, Mungu awabariki, awaneemeshe, akawatende mema, akawajalia kuelewa haya mafundisho, ili siku moja muwe wahubiri, muweze kuhubiri neno la Mungu Sehemu nyingine ambayo mtajipata. Mtumishi, mtumishi, ni neno jema kumshukuru nani?
Ndio mwalimu, sema. Mungu.
Kwa njia ya nini?
Ya magoti.
Ya, omba.
Tuamini tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, twaja mbele zako masaa haya Bwana, ambapo tumeweza kulipokea neno lako kuhusu ujio wako mara ya pili kwa wana wako ambao ni wana wa nuru. Yesu mwana wa Mungu, zidi kuwajalia wale ambao hawajaweza kuipokea neno hili wasiwe katika gizani, ili wakaweze kukuona jinsi utakavyorudi mara ya pili. Maana unasema kila jicho litamuona, litakuona wewe unaporejea tena mara ya pili. Maana tumekuona Bwana, umesema, umezungumza, ulizungumza na ulikuweko na utazidi kuweko na utazidi kuwa mpaka zile siku utakapokuja. Bwana, zidi kuwaneemesha kila mmoja aliye mahala hapa, wanabiashara wote na wasikilizaji na wote ambao wanaotufuatilia katika mitandaoni. Bwana, twakuomba tu Bwana ukazidi kutupa neema na nguvu Bwana, ili jina lako likaweze kutukuzwa mahala hapa, ili Bwana hata akiweza kupokelewa hata mmoja akiweza hata kuchukua ujumbe huu na Bwana ukaweza kumbadilisha. Yesu, tunaweza kushukuru tukisema ni asanti. Tunaalika mwalimu anayekuja, tunakushukuru Bwana ukaweza kumlinda Bwana, mpe nguvu na yale yote atakayokuja kufundisha Bwana, Bwana yote yawe kwa utukufu wako. Wacha Bwana tunapoendelea kufundisha mahala hapa Bwana, Roho wako Mtakatifu akazidi kutawala. Bariki kila mmoja, na ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amen.
Amina. Tunawakaribisheni katika muda wa mafundisho ya pili.